Ukweli ni kwamba kwenye hizi tuzo za Most Handsome Man Alive mwaka 2026, yani tuzo za wanaume mahandsome na ambao wana mvuto, yani moja kati ya wasanii ambao kwa hivi sasa barani Afrika wanatuwakilisha vyema ni msanii kutokea Nigeria 234 ambaye ni Rema. Of course anatuwakilisha licha ya baadhi ya mashabiki kukata tamaa na kuamini kwamba tuzo hii haiwezi kwenda kwa Mwafrika. Yani at least na angalau labda Rema angekuwa anatokea nchini Marekani, yani angekuwa ni Marekani mweusi, kwa sababu pia hata kwa miaka ya nyuma aliyechukuaga tuzo alikuwa ni Michael B. Jordan ambaye yeye ni mweusi, lakini tatizo sio mtu ambaye anatokea barani Afrika. Na miongoni mwa majina ambayo yako nominated katika tuzo za Most Handsome Man Alive mwaka 2026 nitazitaja kama ifuatavyo. Kuna Chris Evans, huyu ambaye pia naye mwenyewe ni miongoni mwa mastambo, pia na wao wapo kwenye tuzo hizi. Hapa kuna Kim Tae-hyung, lakini pia kuna Sho Hiran, kuna Zhang Zehan, kuna Bad Bunny, lakini pia kuna Xiao Zhan, kuna Yukta Jihun na wengi haswa. Hapo kuna Wakorea ambao kidogo ni kama wamejaribu pia kupata nafasi ya kuingia kwenye nominated names ambazo zinaweza zikachaguliwa kuwa ndo washindi, na ninaamini kabisa kwamba sipotokea Mkorea kwenye hizi tuzo basi aisee kutakuwa na uchawi. Na hapa pia bila kumsahau pia kuna Bang Chan, kuna Baris Baltaz, lakini pia kuna Goldbeck, kuna Dimash, lakini pia kuna Ibrahim Geiham, kuna Zayn Malik, kuna Maluma, kuna Ranveer kutokea India huyo mshikaji, kuna Rema mwenyewe, kuna Kerem, kuna Damson Idris, lakini pia kuna Vancharit ambaye pia na yeye ni miongoni mwa masambo, pia na wao wako nominated kwenye hizi tuzo za Most Handsome Man Alive mwaka 2026. Hapa kuna mchanganyiko wa wanamuziki pamoja pia na waigizaji, yani kuna baadhi ya wasanii wengine hapa wanaigiza pamoja na kuimba, na ukweli ni kwamba kwenye hizi tuzo na watu ambao wameingia nao Rema, I say itakuwa ni vigumu mno, kwa sababu kuna Wakorea ambao ninaamini moja kwa moja kwamba Mkorea kama Jeon Jungkook ambaye pia na yeye ni miongoni mwa watu ambao ninaamini kwamba kwenye huu mtanange anaweza kachukua tuzo, alafu mwisho wa siku apewe Rema, I say kutakuwa na uchawi ndani yake. Lakini kama kawaida Wajapan pia na wao hawako mbali, wakina Yuta Jinguji, lakini pia kuna Shohiran ambaye pia na yeye miongoni mwa watu ambao pia wanaiwakilisha vyema kabisa nchi ya Japan. Lakini hapa kwa Marekani niko na Wamarekani wawili ambao kuna Chris Evans pamoja pia na Zayn Malik. Hawa pia ni miongoni mwa watu ambao pia wanawakilisha vyema kabisa nchi ya Marekani katika tuzo za Most Handsome Man Alive mwaka 2026. Lakini kwa nchini India kuna Ranveer ambaye huyu anaimba pamoja pia na mwigizaji kutokea nchini India. Na kwa upande wa sisi wa Afrika hatuna msanii mwingine zaidi ya Rema ambaye anatuwakilisha vyema kabisa kama sehemu ya kuwa mwongozo na kutuletea pia tuzo ambayo inaweza ikamsaidia pia na yeye aweze kuwa na karia kubwa sana katika maisha yake ya kimziki. Na hii tunaamini kwamba ikitokea Rema amekuja na tuzo, basi itakuwa ni historia kubwa sana tuzo za Most Handsome Man kuja barani Afrika, kwa sababu ninaamini kabisa kwa hawa watu ambao wameweza kushindana katika tuzo hii, yani kumpa Muafrika itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu watu kwanza ambao wanashindana nao yani ni watu ambao kwanza wana mvuto kweli, lakini pia ni watu ambao wana ushawishi mkubwa na hata nchi zao pia zina ushawishi, lakini haiwezi kuwa nchi kutokea Nigeria ambayo inapatikana ndani ya bara la Afrika kuweza kupewa tuzo kama hii ambayo ni tuzo ya muhimu ambayo inaweza ikaleta ushawishi mkubwa sana.